Nchini imetakiwa kutokupuuzia gonjwa la UKIMWI kwani bado upo na unaendelea kuwa tishio kwa maisha ya watu katika makundi na rika zote ulimwenguni. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, ametoa kauli hiyo huko katika viwanja vya skuli ya msingi Jadida Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani. Amesema ni vyema kila mmoja kuwa mstari wa mbele wa kupiga vita gonjwa la UKIMWI na kwa pamoja kukemea vitendo vinavyosababisha maambukizi ya makusudi sambamba na kulaani udhalilishaji wa aina zote na kuepuka kuwanyanyapaa wagonjwa wa maradhi ya UKIMWI. Aidha, amesema hadi kufikia Disemba 21 idadi ya maambukizo mapya imepungua kwa asilimia 32, ingawa lengo ilikuwa ni kuzuia maambukizi hayo kwa asilimia 83. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, amesema serikali kupitia Tume ya UKIMWI kwa mashirikiano na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya jitihada kubwa za kutoa elimu ikiwa ni jitihada za kupambana vyema na maradhi hayo sambamba na kuzuia maambukizi mapya ya UKIMWI.
Katika kufanikisha shughuli zetu hizi za shamra shamra ya kufikia siku ya maadhimisho ya UKIMWI leo, tumeshirikiana na wadau mbalimbali. Naombe washirika wetu hawa na wengine waendelee kushirikiana nasi ili tuweze kufikia lengo la kumaliza kabisa tatizo la maambukizi ya UKIMWI ifikapo mwaka 2030.
Naye mwenyekiti wa Tume ya UKIMWI Zanzibar, Dr. Ali Salim, amesema ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa huduma za maradhi ya UKIMWI ni changamoto hasa katika kuyafikia makundi maalum ambayo yanaathirika zaidi na maradhi hayo.
Kwa sababu ya kuishi na VVU 20%. Maneno ya matusi yamekuwa yakiripotiwa zaidi na watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ambao pia ni makundi maalum kwa asilimia kubwa zaidi, 26.5%. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo hivi kwa kiwango kikubwa vinapelekea kukosekana usawa katika upatikanaji wa huduma, kwa hivyo kuzorotesha kasi ya kufikiwa malengo tuliyojiwekea.
Naye mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa George Loy amesema katika kupambana na maradhi hayo ni vyema kwenda na mpango wa vipaumbele zaidi ikiwemo kuongeza jitihada za kutafuta fedha ambayo ni changamoto kubwa katika kukuza ufanisi na kuyakabili maradhi hayo sehemu mbalimbali duniani. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib amewataka wanaume na wanawake kubadili mtazamo ili kuhakikisha wanaepukana na ushawishi.
Huzuni hii ambayo tumeiona hapa na tukatokwa na machozi baadhi yetu, tuone kwamba bado tunahitaji kuhakikisha kwamba suala hili linakuwa ni endelevu la kuhakikisha kwamba tunajikinga kama ambavyo ni maelekezo aliyoyatoa Zafa Plus. Wao wamesema kwamba haya ambayo wamewakuta hawakutarajia. Na ndugu zangu, mimi huwa napenda kusema kwamba tusishindane na tulipozaliwa. Tukishindana hatufiki ndugu zangu. Maisha haya yanategemeana. Kwa hiyo watu wajue kwamba tatizo hili linatokana na mambo mbalimbali, lakini na pia hili suala la kujamiana nalo linasababisha maambukizi makubwa sana.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.